La Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wanane kwa mahojiano kuhusiana na tukio la mauaji ya mtu aitwaye Farijara Hamisi Mboya maarufu kwa jina la Kotex. Huyu ana miaka 40, ni askari mgambo ambaye alikuwa akisimamia utozaji wa ushuru katika kituo cha usafiri wa bajaji Mbuyuni na ni mkazi wa Bomambuzi, Manispaa ya Moshi, siku ya tarehe 21 Februari 2024 majira ya saa 11 alfajiri. Baada ya taarifa hiyo kutufikia, jeshi la polisi lilifika eneo la tukio mtaa Sokoni, kata ya Bomambuzi na kukuta mwili wake ukiwa umelala chini na una majeraha ya kupigwa na kitubutu kichwani na sehemu mbalimbali ya mwili wake. Kabla tukio hilo, marehemu alikuwa kwenye shughuli zake eneo la Mbuyuni. Wakati akirejea nyumbani, alishambuliwa na watu waliochukulia sheria mkononi kwa kumtuhumu kuwa ni mwizi. Majina yamehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi. Uchunguzi ukamilika, watakaobainika kuhusika na tukio hilo utafikishwa mahakamani. Nitoe rai kwa wale wote wanaojichukulia sheria mkononi waache tabia hiyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro halitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaobainika kutenda uhalifu huo.
Alifikisha taarifa akasema, nimepita mitaa ya Mandela nikakuta kuna mtu amelala, ila nahisi kama amepigwa na kuuawa kwa sababu nimemchunguza nikamgundua ni Farijali. Kwa kweli nilishtuka kwa sababu kwanza ni classmate wangu, marehemu ni classmate wangu na ninamfahamu vizuri. Niliamuru bajaji kwa sababu ni kiongozi wa bajaji. Nilimwamrisha dereva mmoja wa bajaji twende eneo la tukio. Baada ya kufika hapa tulikuta kweli mwili wa marehemu na tukamkagua, tukajiridhisha kwamba kweli ni marehemu Farijali. Basi dereva wangu yule alivua sweta lake ambao kwa sasa liko pale kwa marehemu, alimfunika sehemu za kichwa na tulisogea pembeni tukaona kuna eneo ambalo alipigwa kwa muda mrefu. Lakini baadaye walijitokeza majirani wakasema tulisikia kelele za muda mrefu kwamba msiniue, msiniue, mimi sio mwizi.
Marehemu namfahamu, ni kakaangu, ni mtu mzuri, anafanya kazi zake, ni mgambo kata na ni katibu wa bajaji, anajishughulisha shughuli zake, ni mmoja wa familia yetu, hana ubaya na mtu yoyote yule. Taarifa mimi nilizipata nikiwa kitandani. Kwa kweli mimi nimeumia sana, kwa sababu hata jana nilikuwa naye kwenye grocery yangu. Kwa ni mtu ninayemfahamu sana kuliko kitu kingine chochote kile.